Ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe chaneli yetu ya PinkLion. Karibu sana nikuletea update mbalimbali ambazo zinahusiana na mastaa wetu hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unaambiwa siku zote mambo ni mengi, lakini muda ni mchache. Lakini muda huo huo mchache ambao tunaupata sisi tunaweza kushare na nyie mafansi wetu. Na update ya leo bwana inahusiana na mwanamama Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari leo amekuja na kitu gani? Mwanadada Zari leo ana kitu gani? Wait nikwambie kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari bwana ni mwanadada ambaye anaonekana ni mtu ambaye anakubalika sana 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 na watu wengi, lakini pia licha ya kukubalika, lakini kuna ile timu yake ambayo ni timu Zari ambayo iliweza kuandika baadhi ya vitu vingi vingi sana kuhusiana na mwanadada Zari. Mwanadada Zari tuliona alikuwa na mzazi mwenzake katika gari lao jipya hilo ambalo watu wengi waliweza kutokwa na mapovu sana sana, lakini tukumbuke mwanadada Zari ni mtu wa kwanza kabisa kulipanda gari lile la Diamondplatnumz ambalo ni gari jipya ambalo amelinunua Diamond, ambalo limeweza kuwafanya watu watoke na mapovu. Lakini licha ya kutoka na mapovu, lakini kuna mambo mengi sana aliweza kuendelea. Alisema Diamond ya kwamba gari hajanunua mwaka huu, bali gari hilo ni la mwaka 2016, hivyo jinsi alivyonani na kununua pia hajalinunua, hajaletwa na ndege, bali limenunuliwa hapa hapa nchini tena kwa mtoto wa Bakhresa. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini licha ya kuongea hivyo, lakini kile kitendo cha mwanadada Zari kwenda kupanda gari lile hicho pia kiliweza kuwakasirisha watu wengi sana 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 sana. Lakini pia watu wengi sana waliweza kuzungumza kuhusiana na posti ile ya Zari pamoja na Diamond wakiwa kwenye gari hilo, na ndio maana watu wengi waliweza kukasirika. Lakini pia timu Zari bwana imeweza kusema vitu ambavyo viliweza kutokea siku ile, na ni kwa nini watu wameweza kukasirishwa. Ni kwamba timu Zari wameweza kusema kwamba Zari ni mtu ambaye anapendwa sana na watu wengi na kupendwa na watu wengi, lakini pia kitendo kile watu wengi ambao wanamchukia wameweza kukasirishwa nacho, na ndio maana wametokwa na mapovu, lakini pia wamekasirishwa na kitu hicho, na bado wataendelea kukasirishwa kwa sababu mwanadada Zari anaonekana yupo bado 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 sana hapa Tanzania, na bado yupo anaendelea kuenjoy sana, na kama ndinga atalipanda sana sana sana. Lakini kuna mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zarina Nation, huyu ni timu Zari, aliweza kuandika kitu katika ukurasa wake wa Insta. Aliweza kuweka caption vya vicheko, lakini pia akaandika there are so many reasons why they are made. Afu kisha akaandika viclip, akaweka vicaption tena vya kucheka, lakini pia akaweza kuandika kwamba tutanyoshana kwa staili hii. Yani ni kwamba kwa wale watu ambao wanachukia watachukia sana, kwa sababu mwanadada Zari watu kama hao ndio wanaowapenda. Yeye kama yeye hataacha kuenjoy na mzazi mwenzake, hataacha kupanda gari. Hivyo kwa wale ambao wanakasirishwa watakasirishwa sana sana, na timu Zari wameweza kuwashauri ya kwamba waachane na mambo hayo, kwa sababu mwanadada Zari hawawezi kushindana naye, watajiumiza tu vichwa na watazidi kukasirika. Una maoni gani? Dondosha comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe chaneli yetu ya PinkLion. Karibu sana nikuletea update mbalimbali ambazo zinahusiana na mastaa wetu hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unaambiwa siku zote mambo ni mengi, lakini muda ni mchache. Lakini muda huo huo mchache ambao tunaupata sisi tunaweza kushare na nyie mafansi wetu. Na update ya leo bwana inahusiana na mwanamama Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari leo amekuja na kitu gani? Mwanadada Zari leo ana kitu gani? Wait nikwambie kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady.
Mwanadada Zari bwana ni mwanadada ambaye anaonekana ni mtu ambaye anakubalika sana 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 na watu wengi, lakini pia licha ya kukubalika, lakini kuna ile timu yake ambayo ni timu Zari ambayo iliweza kuandika baadhi ya vitu vingi vingi sana kuhusiana na mwanadada Zari. Mwanadada Zari tuliona alikuwa na mzazi mwenzake katika gari lao jipya hilo ambalo watu wengi waliweza kutokwa na mapovu sana sana, lakini tukumbuke mwanadada Zari ni mtu wa kwanza kabisa kulipanda gari lile la Diamondplatnumz ambalo ni gari jipya ambalo amelinunua Diamond ambalo limeweza kuwafanya watu watoke na mapovu. Lakini licha ya kutoka na mapovu, lakini kuna mambo mengi sana aliweza kuendelea. Alisema Diamond ya kwamba gari hajanunua mwaka huu, bali gari hilo ni la mwaka 2016, hivyo jinsi alivyo nani na kununua pia hajalinunua, hajaletwa na ndege, bali limenunuliwa hapa hapa nchini tena kwa mtoto wa Bakhresa. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini licha ya kuongea hivyo, lakini kile kitendo cha mwanadada Zari kwenda kupanda gari lile hicho pia kiliweza kuwakasirisha watu wengi sana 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 sana. Lakini pia watu wengi sana waliweza kuzungumza kuhusiana na posti ile ya Zari pamoja na Diamond wakiwa kwenye gari hilo, na ndio maana watu wengi waliweza kukasirika. Lakini pia timu Zari bwana imeweza kusema vitu ambavyo viliweza kutokea siku ile na ni kwa nini watu wameweza kukasirishwa. Ni kwamba timu Zari wameweza kusema kwamba Zari ni mtu ambaye anapendwa sana na watu wengi na kupendwa na watu wengi, lakini pia kitendo kile watu wengi ambao wanamchukia wameweza kukasirishwa nacho, na ndio maana wametokwa na mapovu, lakini pia wamekasirishwa na kitu hicho, na bado wataendelea kukasirishwa kwa sababu mwanadada Zari anaonekana yupo bado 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 sana hapa Tanzania, na bado yupo anaendelea kuenjoy sana, na kama ndinga atalipanda sana sana sana. Lakini kuna mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zarina Nation, huyu ni timu Zari, aliweza kuandika kitu katika ukurasa wake wa Insta. Aliweza kuweka caption vya vicheko, lakini pia akaandika there are so many reasons why they are made. Afu kisha akaandika viclip, akaweka vicaption tena vya kucheka, lakini pia akaweza kuandika kwamba tutanyoshana kwa staili hii. Yani ni kwamba kwa wale watu ambao wanachukia watachukia sana, kwa sababu mwanadada Zari watu kama hao ndo wanaowapenda. Yeye kama yeye hataacha kuenjoy na mzazi mwenzake, hataacha kupanda gari. Hivyo kwa wale ambao wanakasirishwa watakasirishwa sana sana, na timu Zari wameweza kuwashauri ya kwamba waachane na mambo hayo, kwa sababu mwanadada Zari hawawezi kushindana naye, watajiumiza tu vichwa na watazidi kukasirika. Una maoni gani? Dondosha comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel.